Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe ambao unatupeleka leo ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 7, Jumapili ya kwanza. Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi. Tunaanza ngwe nyingine, tunaanza miezi 6. Miezi 6. Hii Jumapili ya kwanza. Jumapili ya kwanza ya miezi 6 mipya ambayo hatujawahi kuwa nayo. Sasa leo Mungu ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametupa neema. Na kuna mambo ambayo Mungu alitupa neema ya kufanya kwenye miezi 6 iliyopita. Tumekuwa na Kingdom Festival mara mbili. Wito wa kanisa letu ni lazima, naomba tuujue vizuri, yaani tunapokuwa hapa. Wito wa mahali hapa, hii ni kasehemu ka kanisa, maana kanisa ni pana sana katika mwili wa Kristo. Watu waliokoka, ndugu katika Bwana ni wengi. Ukitoka tu unakutana na jengo la kanisa, unakutana na makanisa, unakutana, lakini kila kipande cha kanisa Mungu amekiita kwa kusudi. Amen. Ni kama ni seli, ni viungo. Sasa sisi maono yameandikwa hapa. Zamani kuna watu walisema, mchungaji, nitakuwa na tafsiri kila wakati mpaka utayaelewa. Sisi maono yetu ni kuvuna roho na kufanya wanafunzi na kutokoma kufanya jambo hilo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye tumaini la huu ulimwengu unaokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ya njano ndiyo maono yetu: kuvuna roho, winning soul, kufanya wanafunzi, making disciple. Hatutakaa tukome kwenye jambo hilo, maana ndio agizo tulilopewa na Yesu Kristo, ambayo Christ, Jesus Christ for the dying world. Yesu Kristo yeye ndiyo tumaini pekee la ulimwengu unaoteseka. Amen. Tukiwapa watu wa ulimwengu, tukimtoa Yesu kwao, tumewapa kitu kikubwa ambacho hakilinganishwi na kitu chochote chini ya mbingu. Kuwapa watu Yesu. Ukimpa mtu Yesu, ukimpa mtu Yesu. Reinhard Bonnke amelala katika Bwana, lakini namshukuru alinipa Yesu mwaka wa 90, akanipa Yesu. Hakuniachia zawadi nyingine. Pale jangwani alinipa Yesu. Alitoka huko Ujerumani akaja yaka mkutano wake, nami kwa neema nikafika, akanipa Yesu. Na Yesu amenisaidia, ameniponya, ameniletea mabadiliko, amenivusha mahali pengine. Mtu ukimpa Yesu umempa msaada wa umilele. Kanisa lazima tujue, lazima tujue tunatakiwa kufanya nini. Petro na Yakobo walipokuwa wanatembea kwenye mlango mzuri, kiwete wakamkuta. Ile Petro, Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisome hapo kwa msaada wa Bwana. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3. Utanielewa vizuri. Matendo ya Mitume. Biblia inasema kwanza mstari wa kwanza, basi Petro na Yohana walikuwa Pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Bwana asifiwe. Tutazame sisi. Ulimwengu unatutazama sisi. Watu waliotuzunguka wanatutazama sisi. Wanakuangalia wewe Sifa, wanakuangalia wewe Neema, wanakuangalia wewe Pendaeli, wanakuangalia wewe, wanakutazama wewe, lakini wewe unawapa nini? Hicho ndio cha kujiuliza. Na unachoona ni cha thamani, cha thamani, cha thamani. Unachofikiria unachoweza kumpa mtu cha thamani, Bibi Irene, unachoweza kumpa mtu kitu ambacho cha thamani kuliko vitu vyote, lazima ukielewe. Naweza ukamsaidia mtu chakula, jina la Bwana libarikiwe. Naweza ukamsaidia mtu mavazi, jina la Bwana libarikiwe. Naweza ukamsaidia mtu chochote, unaweza ukamsaidia, lakini kuna kitu cha thamani ukijue kwamba hivi ninavyokusaidia ni vya muda tu, ni vya muda tu, lakini kipo nachoweza kukupa wewe ambacho uthamani wake utakumbukwa milele hata baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo mstari wa 6, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha. Sio kwamba alikuwa na pesa. Mtu akikwambia ukimwendea kwamba Bwana nisaidie, nikope shilingi 10,000 au 20,000 au 50,000, akwambia sina, sio kwamba hana. Yaani anazo, lakini ziko kwenye mpangilio wa vitu vingine. Hana za kutoa kuingiza kwenye kitu ambacho alikuwa hajapanga. Kwa hiyo alipomwambia sina, sio kwamba alikuwa hana, lakini kuna kitu ambacho ni kingine kimeshapangiliwa. Sina ya kufanya hivi. Tuko pamoja? Akamwambia, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu. Sasa hebu umetoka nyumbani, umepangilia kumtolea Mungu, yaani umebeba sadaka yangu, nimebeba sadaka yangu, nimeweka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimebeba sadaka yangu shilingi 10,000, nimetoka nayo nyumbani, najua ni kumtolea Mungu. Alafu nikakutana na mtu njiani anasema nikope shilingi 10,000. Na shilingi 10,000 sitamwambia sina. Kwani ni dhambi? Huyu ni mtu anasema nikope tu, ni anataka kama sina. Sio kwamba sina, ila shilingi 10,000 nilionayo sasa hivi mfukoni, nimetoka nayo, nimeshaiwekea, naenda kumshukuru Mungu. Unanielewa? Sio kwamba walikuwa wanaingia nyumbani mwa Bwana Petro na Yohana hawana sadaka. Walikuwa nayo, lakini ilikuwa sio kusaidia yule mtu kwa wakati huo. Walikuwa nacho cha kufanya kitu kingine. Tuko pamoja?
Okay, fedha sasa hivi ya kukupa hatuna, lakini katika mstari huu akasema, jina la Bwana libarikiwe, jina la Yesu litukuzwe. Anasema, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Nilicho nacho ndicho nachokupa. Nasema kuna vitu vingi tunaweza tukawapa watu, lakini ni vya muda tu. Tunaweza tukawasaidia, ni vya muda. Lakini mtu ukimpa Yesu, ukimpa Yesu, umempa uzima wa milele, umempa baraka ambayo haitakaa inyauke, umempa utajiri ambao hautakaa upite, umempa kitu ambacho mwanadamu hawezi kukitoa, kinachopita fedha na dhahabu. Hebu kaa tafakari. Wakati mwingine tunaishi mpaka tunajisahau. Tafakari mtu aliyekueleza habari ya Yesu mpaka ukaelewa, sio kuelewa, ukaamini. Maana sio kuelewa, moyo wako ukaamini, akakuongoza sala ya toba. Leo uko hivi kwa sababu mtu alikueleza. Hangekueleza mambo mengine yoyote tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kanisa, hebu tusome Wakolosai 2. Wakolosai sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba kanisa lisikilize vizuri. Kama tunataka kumzalia Mungu matunda, nisikilize vizuri. Kama tunataka kumzalia matunda na kuomba kwa jina la Yesu, hebu punga mkono wako kama unataka kumzalia. Kama unataka kumzalia, kama tunataka kumzalia Bwana matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kumzalia Bwana matunda, nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Wengine hawanyosha. Kumbe hutaki kumzalia Mungu matunda. Very serious. Hii study. Kama unataka kumzalia Mungu matunda, nataka kukuambia tuache kitu kimoja, na nitakusomea maandiko. Tuache roho ya kujihurumia. Roho ya kujihurumia haiwezi ikatupeleka katika kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda huko Ulaya na Asia, wamama wengi wanakuambia kabisa, wengi sio wachache, wengi tunaoana, lakini mimi sitaki kupata mtoto. Kama ukubaliani na hilo, atafunga ndoa. Hawataki. Sawa, yaani kuna namna fulani anaona Hajaenda hata akiwa na mimba tu anasema mambo ya kusukuma mtoto hapana, anaweka daktari mapema, mimi nataka upasuaji. Yaani kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tusome maandiko. Kama kanisa hapa wote tunataka kuzaa na kumletea Mungu matunda, lazima tukatae roho ya kujihurumia. Yesu angejihurumia tusingezaliwa. Unakiona hiki kitu? Tazama huku mbele. Yesu angejihurumia asingeenda hapa. Hapa asingeenda. Alivuka ile hali ya kutokujihurumia. Tunaingia kwenye transition nyingine ya kuweza kuona wa ulimwengu unasema hawa watu wamewezaje kufanya mambo haya? Lazima tujifunze. Yesu anasema jifunzeni kwangu, jifunze kwangu. Tukibeba roho ya kujihurumia hatutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya vitu kwa Bwana, vitu vya kiwango cha chini ambavyo havitulingani. Kwa sababu gani? Sababu ya kujihurumia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Wakolosai sura ya kwanza. Nikimwangaliaga Paulo naweza nikafika sehemu nasema Paulo, hii roho. Mimi nilikuwa nafikiria zamani, nilikuwa nawaza sema, lakini nilikuwa nawaza sema hawa watu weupe wazungu hawajui shida, lakini Mungu akanipeleka. Paulo alikuwa na Mwafrika, aliamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua, Bwana anaamua. Kanisa hili ninaomba kila mmoja, mwanamume, mwanamke, kijana, tuamue kuleta mabadiliko ambayo yatakumbukwa milele katika ufalme wa Mungu. Tuamue. Tuamue. Jina la Bwana libarikiwe. Tusipoamua hakuna atakayetuamulia. Tutajihurumia na kujihurumia na kujihurumia. Matokeo yake muda unakwenda, tutajikuta tumefanya mambo madogo mno ambayo sio kiwango chetu. Hebu angalia Paulo maneno yake. Angalia Wakolosai 1 mstari wa 24. Haya ni maneno ya Paulo. Anasema Kolosai 1 mstari wa 24, sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu. Paulo anasema ninayafurahia mateso. Yaani kuna mahali Paulo alikuwa anampiga kwa ajili ya Kristo. Watu wanafikiria kwamba amekufa. Watakatifu akimzunguka, Mungu anamrejeshea uhai, akinyanyuka kesho yuko kwenye mji mwingine. Yaani watu wote wanafikiri kwamba damu zilizomvuja. Ndio maana alikuwa anatembea na daktari. Luka alikuwa anatembea naye, ni daktari, sio daktari, ni daktari wa tabibu. Huyo ndiye alikuwa anasafisha madonda ya Paulo, naweka dawa, amebonda bonda lakini kaishaamua. Ndio maana alikuwa anaenda naye sambamba. Yaliyompata Paulo kwenye Matendo ya Mitume wala yani, ndio maana Luka alikuwa anaandika kila kitu, alikuwa mwandishi. Mungu amempa ufahamu, anaona yanayompata Paulo anayeweka chini. Sasa Paulo anasema mstari wa 24, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale Pungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Hii victory tumeitwa kwa ajili ya kubariki mwili wa Kristo. Tumeitwa kwa ajili ya kufanyika kuwa baraka, kuwa chumvi, kuwa nuru. Sasa kuna vitu lazima mitazamo yetu ibadilike. Unapokuwa umejua kile ambacho Mungu amekuitia. Ngoja nikusomee maandiko. Kile kitupasacho kukifanya. Amen. Kile kitupasacho kufanya nini? Kukifanya. Mstari wa 25. Anasema ambalo nimefanywa mhubiri wake kanisa, yani amefanywa mhubiri wa kanisa sawa sawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. Mstari wa 26, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Kanisa hili ni yaani Mungu anafunua mambo, anafunua vitu, anafunua si kwa ajili yetu tu, ametupa kwa ajili ya mwili wake. Mstari wa 27, ambalo Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Angalia mistari hii miwili ya mwisho, mstari wa 28 na 29, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Hapa tunafundishana kila mtu apate kumjua Mungu, amuelewe huyu Mungu aliyemwita. Sasa angalia mstari wa 29 kama hitimisho zuri. Anasema nami, hebu sema nami, hebu sema na mimi. Paulo anasema sasa baada ya kupokea haya, nami, ukishapokea kitu ukakielewa, anasema nami najitabisha. Unajua kujitabisha? Baada ya kuelewa nimepokea tunu, Nimepokea kipawa kutoka kwa Mungu. Anasema nami najitabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi. Naona maneno hayo, najitabisha nikijitahidi. Yaani tukielewa mambo ya Mungu tukachukua. No. Ni yani mtu anaweza kama unasumbukia nini? Nini ambacho kinakusumbua? Wamama, vijana, wababa, watoto, tukielewa tumekabidhiwa, tumeaminiwa. Naomba akili zetu na roho zetu ziwe na mtazamo, tunakifanyaje hiki kitu kiweze kumletea Mungu faida kwa viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nami najitabisha kwa neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendee kazi ndani yangu kwa nguvu. Ni kweli Mungu yupo, nami najitabisha, najitahidi. Lazima uweke jitihada ili mambo Yadhihirike. Tunapanga na kupanga. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi nashukuru Mungu tumefanya Kingdom Festival 2. Najua mimi kwa neema ya Mungu kama sijafungwa na kumpeleka mtoto shule asubuhi, saa nyingine hata kama lakini napendaga ni huwa natoka asubuhi saa 11 saa ngapi, napita naenda mpaka kwa kina Baba Isaac, nakwenda mpaka kwa mchungaji Paulo, na kwenda mpaka kwa kule Mabwepande, waga nazunguka na miguu, natembea tembea natembea natembea, nazunguka natembea, napita kila eneo. Mungu ananiambia, ananiuliza Roho Mtakatifu, huku nakopita hao watu mmefanya Kingdom Festival, hizi nyumba hizi unazopita zina mageti zina nini hivi, kuna mtu yeyote aliyekwenda kupeleka mwaliko? Namwambia Bwana hamna. Roho Mungu mnafanya nini? Hii jamii iliyowazunguka hii, nikipitaga hivi napita hivi na kwenda narudi narudi hivi nazunguka hivi naenda kila wakati. Nasema humu kuna watu wanatakiwa wapelekewe mwaliko, wajue baraka inayowazunguka. Nimemwambia Mungu nikasema, Bwana, Kingdom Festival inayokuja tutapiga tarumbeta. Haya mambo usione kawaida, ni kujitaabisha na kujitahidi. Bila hiyo hakuna tutakachozalisha. Na wapendwa, nisikufiche, umri unavyokwenda tutabaki tu, yani tusipofanya. Mhubiri anasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati. Vitu vyote vimefungwa kwenye wakati. Amina. Mambo yote yamefungwa kwenye wakati. Wakati tunaoweza kufanya kitu tukifanye kwa Bwana, na kila mmoja anapofanya uone unafanya kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Jue yeye akupaye uzima, akupaye afya, akupaye uhai. Juzi saa 12 nimekutana na mzee Daniel, anatembea, si unajua alikuwa amepata saa 12 anatembea, anamshuhudia kijana, wewe unaitwa nani? Mimi niko nyuma yao. Wanatembea. Anamweleza habari za Yesu. Mzee miaka 76. Kafika nikamgusa begani. Mchungaji unatoka wapi? Nikasema mimi niko kwenye maombi ya kuiombea Bunju. Yesu alisema kwa habari ya Kingdom Festival, nenda mitaani, peleka mwaliko, kuna mtu atakayekataa. Hii hatufanyi kwa sababu haya sio maono ya mchungaji Bruno, haya ni maono ukitaka yako kwenye neno. Nendeni mitaani, walioalikwa hawakutaka. Yesu akasema nenda mkawasurutishe kwa watu kwenye njia panda, ili nyumba yangu ipate kujaa. Ni kazi tulionayo. Bwana asifiwe. Hao wengine tunaoalika huko nje ni vizuri kabisa, lakini hao ni company, lakini lengo letu ni kuvuna roho. Lazima ujue lengo. Lengo letu kubwa tuwapate watu ambao hawajamjua Bwana kama Mwokozi. Chakula tunachopika sio kwa ajili yetu, Tunawapikia wao vinywaji tunavyonunua si kwa ajili yetu. Tunawaleta kwenye karamu, kwenye sherehe ya ufalme. Hao tunasema vyote vimeshaandaliwa. Walete watu, walete watu, walete watu. Pelekeni mwaliko. Zamu inayokuja tutatengeneza vipeperushi kama 1000. Na nitatengeneza vikosi. Vikosi. Bwana Yesu asifiwe. Vikosi kimoja kinapita hapa, kila nyumba ifikiwe. Kama hatutamkuta mtu, kipeperushi kitabaki pale ndani. Tutagharamikia, tutatoa vipeperushi vizuri vya kualika watu kwenye nyumba ya Mungu. Waje wale wanywe, washibe, waponywe, maisha yao yainuliwe. Zawadi tunayoweza kuwapa watu wa ulimwengu ni Yesu. Hiyo ni zawadi ambayo haitakumbukwa milele. Kanisa lazima tujue, tunaweza tukawasaidia watu nguo, tunaweza tukawasaidia, lakini kama ameshaokoka jina la, lakini kama hajaokoka, najua hata hii tukutana na watu wasiojiweza barabarani, lazima uangalie. Kuna mtu unampa hapo 1000 hapa hapa, anasema leta sigara. Sasa si umepoteza tu. Yaani unabidi ujisikie ndani kwamba huyu mtu nimsaidie kweli, ataenda kununua chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwapa watu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwapa watu Yesu. Na Biblia inasema kwenye Wagalatia sura ya 6, amen, mstari wa 8, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8, Bwana anasema hivi, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Angalia mstari wa 9 ndio tunauangalia vizuri. Anasema tena tusichoke. Hebu sema tusichoke. Hebu sema tusichoke. Hebu sema tusichoke. Sema tusichoke. Sema nisichoke. Sema nisichoke. Sisikii sauti kama za wanaume na wanawake. Ina maana hapa najua kuna kuongea. Sema tusichoke. Sema tusichoke. Tena tusichoke. Katika kutenda mema. Neno la Bwana, tusichoke katika kutenda mema. Bwana anasema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kama tutazimia, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, lazima wote tuelewe hapa tunafanya biashara ya ufalme wa Mungu. Lazima uelewe hapa tunafanya biashara ya ufalme ya kumletea Yesu mavuno. Hii ni biashara. Akili inatumika. Unawaza tufanyeje ili tuweze kumwongezea Yesu watu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tuna department mbalimbali, tuna department, tuna kamati mbalimbali. Kuna kamati ya wamama, kuna kamati ya vijana, kuna kamati Kamati ya wababa, kuna kamati ya watoto, kuna kamati. Yaani kamati hizi kila zikikaa zinafikiria hii biashara tunaiboreshaje, Yesu ajipatie wanawali wengi, Yesu azidi kupata, Yesu azidi kupata, Yesu azidi kupata. Yaani ndio kazi tuliyopewa. Amina. Ndio kazi tuliyopewa. Kama hatuwazi biashara ya Yesu, hatuna lengo. Amina. Hatuna lengo. Lazima tujue aliyetuita ana biashara na kazi yake, nasi tunafikiria pamoja naye. Tufanyeje tumuongezee Yesu kipato? Tufanyeje? Na kadri unavyofikiria juu ya Yesu, na Yesu anafikiria juu yako. Unawaza ya kwake, anawaza ya kwako. Amina. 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 Nauza samaki. Yaani na yule nani ambaye alikuwa ni Mathayo mtoza ushuru, wote yani walikuwa ni watu wa mahesabu wa kuingiza wote. Petro ndio maana anasema tumeacha kila kitu tumekufuata wewe, sasa wewe utatupa nini? Walikuwa wanapiga hesabu ya kuingiza. Kwa Yesu akawa kila mmoja kweli 12 wote, hakuna aliyekuwepo ni mjinga mjinga wa kukaa na Yesu kijinga. No, walikuwa wanatumia akili. Wana mitumbwi, wana kampuni zao za kuvua, wana wafanyakazi wenyewe walikuwa wameajiri. Yesu hakuchukua watu wajinga wajinga, alichukua watu ambao wanafikiria. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, wewe umezoea kufanya biashara ya samaki, nitakufanya kuwa mfanyabiashara wa kuvua watu. Sasa utakuwa unapiga mahesabu ya watu. Siku moja ndiyo akapiga hesabu akaongeza 3,000, akapiga nyingine akaongeza 5,000. Alikuwa ni watu ambao walikuwa wanajielewa wanachokifanya. Sasa kuna mtu akiingia kanisani hawezi kusema lakini Yesu, hawa watu hawakutoshi Yesu, naona ni wachache sana. Yaani unaelewa? Lazima tuwe na akili za mbinguni. Amen. Tuwe na akili za mbinguni kila wakati. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tumepanga Kingdom Festival inayokuja, hatuifanyii humu ndani, hatutatosha. Sio kwamba maneno, kwa sababu tutatoa kadi za hapa, hata wale wa mbali tutakao. Mimi nitakuwa natembea, nitapanga watu, alafu hao watu nitawapangia siku yao. Nataka niende nao, kila kikosi naenda nao kama Gideoni. Nawaambia fanyeni hivi, mnapoingia nitaonyesha mfano. Tunagonga nyumba hodi, tuna kadi zetu. Na wakati umekuja kwenye hiyo, kwenye kutembea, usije na ndaa, taki watu wako kuandaa. Uje umevaa vizuri. Kama unapitia saruni, pitia saruni vizuri. Tunaenda tunagonga kwenye nyumba. Pa! Mtu akikuangalia juu mpaka chini, unatoa nguo yako nzuri unayoipenda. Ndio tunatembea mitaani. Sija hapa na ndaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazunguka kila nyumba. Uko vizuri, tunampa mtu mwaliko, tunamwelekeza, tunakuwa tumeweka GPS pale, kama ana simu ya kisasa, akiingia akiandika TBCC Victory Bunju, anaiona inakuja kwenye mtandao. Anasema kweli hawa watu wanamaanisha. Anielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Tutafanya biashara ya mbinguni. Yesu ni mfanyabiashara, si unajua kabisa. Mimi nakwambia, Yesu alisema huyu mwenye talanta alipewa 5, akamwambia nimezalisha. Hebu sema nimezalisha. Nimezalisha nyingine 5. Yesu akampa mkono akasema yes, mtumwa mwema na mwaminifu. Aliyepokea zile anasema fedha kwenye Luka anasema yule aliyepokea fedha nyingine dhahabu 2 akasema nimezalisha, nimekuja na vipande vingine 4. Akamwambia mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika madogo na kupeleka kwenye raha ya Bwana. Na mwingine aliyepokea fedha dhahabu 1 akaifukia, akaja kama alivyo. Mimi ni mtakatifu, sijawahi kufanya uzinzi, sijawahi kumtukana mtu hata nini nini. Yesu akasema mimi hayo yote nilikuokoa, nilishakupa msaada.
Matunda yako wapi? Usiniletee maneno, matunda yako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nawafundisha maaskofu na wachungaji kati wako, nikaambia jamani, usife kama Elisha. Elisha alikufa ni kweli, hakuinua hata mtu mmoja hata wa kumwachia kazi aliyokuwa anaifanya. Mtu aliyepokea nguvu za ajabu akamwambia Elia baba yake wa kiroho, nipe roho yako, sehemu yako maradufu. Ndio Elisha amekufa. Biblia inatuambia katika Wafalme sura ya wa pili 13 mstari wa 20 na 21, jamaa walipokuwa wanamzika kwenye ile Wafalme wa pili sura ya 13 mstari wa 20 na 21, kulikuwa na vita. Wakati wanamzika Elisha, wamemweka mle kaburini, wakaona kaburi la Elisha lilikuwa pale mahali Elisha alipozikwa, wakamchukua ile maiti wakatupa mle kwenye shimo. Yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha akafufuka. Sasa wewe unakufa na vitu vya Mungu vya nini? Ni kwa sababu hatutaki kutoa. Unakaa na vitu vya Mungu mpaka unakufa navyo. Huko mifupa, yani una nguvu ya Mungu, hautaki kutoa. Nikwambia jamani, tujishughulishe na mambo ya Mungu. Yaani unakufa na mambo ya Mungu, unaenda nayo kaburini. Toa kila kitu kabla hujaenda kaburini. Toa, wape watu ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wape wengine. Haipendezi. Niwaambia wachungaji na maaskofu na washirika waliokuwepo, naomba mkaze na kuomba usife kifo cha Elisha. Elisha alikuwa anatikisa, anatikisa, lakini amekufa, hakuinua hata mtu mmoja, hakuinua hata mtu mmoja wa kushika nafasi yake. Hii tunayozunguka utashangaa, Bwana atainua watu kupitia wewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kanisa, inawezekana, inawezekana. Tuweke malengo, tujipange kila mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tujipange, hatushindwi. Hii tunapozungumza Kingdom Festival, yani tunaposema kila mwezi mtu yani amtolee Mungu shilingi 10,000 10,000, miezi miwili kila mmoja hapa anapotoa shilingi 20,000, tunatengeneza Kingdom Festival ya kubariki watu, ya kuleta roho za watu, ya kufanya mambo maajabu. Kwani ni kitu gani? Wewe 20,000 inakuuma nini? Tunao uwezo kila miezi miwili kufanya Kingdom Festival tukatikisa. Usifikiri kwamba utabaki ukiwa kijana hivyo. Tunafanya kwa sababu muda tunao. Kuna wakati hatutaweza kufanya. Tusiseme situpo na kesho na kesho kutwa situpo. Tunazeeka. Kuna mtu hapendi kuzeeka. Unazeeka, ninazeeka. Tunaenda huko mbele tunaanza kuweka kapiko peacock, sijui peacock, sijui nini, tunabadilisha badilisha, hamna vyovyote. Hata badilisha huko hali yetu ya ndani. Si tufanye kwa sababu Mungu anatusaidia. Amen. Hallelujah. Wakati tunao na wakati ni sasa. Maana kama nchi nyingine wanastaafu wakiwa na miaka 70, wanajua 70 ndio unastaafu. That's true. Korea, Marekani, wapi wanastaafu ukishika miaka 70 ndio unastaafu. Unanielewa? Kwa hiyo hapa hamna mzee, bado sisi ni vijana wote. Na mwingine anasema, lakini mchungaji, mimi ninavyojisikia, wewe unavyojisikia wewe sio Caleb. Caleb.
Alikuwa na miaka 85 na anasema na nguvu zile zile. Lazima uwe unajua mtu anaanza kuzeeka kwenye mawazo yake kabla ya uzee wenyewe. Mimi hapa sasa hivi na wajukuu 8, kwa hiyo nimezeeka. Zeeka vizuri, mimi sizeeki. Kwa hiyo uzee wako unahesabu wajukuu. Unaona wajukuu wewe wangapi? 8. Kwa hiyo mimi ni mzee. Sawa, wewe uzee umejibatiza mwenyewe na ukupata. Sisi acha tu tukifikisha miaka 80 tunaingia kwenye uzee. Tunaaga ujana katika Mungu. Mungu anasema nitazirejeza nguvu zako kama tai. Amini neno. Usiamini maneno ya dunia. Kuna mtu akiingia kila kwenye sijui ni TikTok au sijui wapi, ndio anatafuta uzee unaanzaje, unaelekeaje, kuna dalili gani za uzee. Yaani anajua hayo tu, akili imejaa. Ukiona hii ndio dalili ya uzee imekuingia, na anaanza kukua hivyo hivyo aliyojifunza kwenye TikTok, kwenye hayo mambo achana nayo. Hii iwe ndo dira yako, hii ndo iwe dira yako. Hii hapa, soma neno, shika neno. Mungu anatusaidie. Ndio maana Mungu anasema litafakari neno usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana kila uendako. Amina. Akina Yusufu hawana Roho Mtakatifu juu yao, wamekufa na miaka 110, 120 watu, hata Biblia inasema hata jicho halijapofuka, bado mtu anaandika. Unaanza kujizeesha kwenye akili. No. Bibi Irene, sisi tunakuita bibi kwa sababu, lakini sio ubibi. Tunasema bibi Irene ni kama yani kama kijana Irene, yani ndio yani heshima, tunaweka heshima kwako. Yaani kwamba una jukuu, lakini hatukupi ubibi ukaanza mgongo sasa ni hatujakutabiria hayo. Sio bibi kibwengo. No. Jina la Bwana libarikiwe. Furahia maisha yako katika Yesu. Haleluya. Tumikie Bwana kwa furaha. Amina. Tabiri mema, hakuna mtu atakayekutabiria. Watu wakizungumza sema hayo ni ya kwenu. Nawaambia kila siku nampenda sana mama yangu. Mtu anampigia simu. Sasa umefikisha miaka 82. Mungu kwa kweli sasa umezeeka. Sasa mimi sijazeeka. Nilimpa somo. Mama hujazeeka. Ukishafika 80 ndio naanza kuangalia angalia wajukuu zako vizuri. Amen. Hii elimu hii ikishakuingia inakuzeesha. Amina. Toa sumu. Muone Mungu anachokuambia. Haleluya. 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 Kila wakati nimezungumza jana na mzee wangu yule aliyekuja hapa. Yule mzee yule tuliyekuwa na harusi. Mzee jana nilikuwa napata taarifa yake. Alikuwa ana harusi, anaambia mimi na miaka 90 na siku 4 hapa. Si alikuwa hapa. Mzee, mnamkumbuka ile harusi ya Martha? Ilikuwa ni harusi ya Martha. Harusi ya Martha. Jana amefikisha miaka 97. Anamwambia mtoto wake, sasa unaporudi Uingereza uandae birthday ya miaka 100 ambayo itakuwa perfect. Yeye ana miaka 9. Yaani walimfanyia surgery pale, alikuwa sui amesumbuliwa sui na tezi dume nani, nikamkuta pale Muhimbili tukaongea, akasema mwanangu wanitoe hapa, maana hapa nikikaa hapa wanataka kunizeesha. Anamwambia mzee uwezo ukaenda, anasema akaambia nitoe hapa nirudishe nyumbani, mimi ni mzima. Mzee anang'ang'ania sikae. Mzee kaa hapa, tutakuwekea sui tukuwekee sui kimfereji. Anasema msiniwekee kimfriji, sijui kimrija. Hamna. Hamna. Kakataa mambo yote. Alipofika nyumba, anatembea mzee, anasema asubuhi anapomwambia Mungu, Mungu nisaidie niwasaidie watu. Ana miaka 97. Binti yake jana nilikuwa naongea naye, akamwambia dadi, anamwambia binti yake, niangalie birthday yangu ya miaka 100, muifanye vizuri, mfanye maandalizi. Sasa wewe una, nikasema kweli mzee, Mzee yani yuko sawa. 97 anaambia miaka 3 anzeni maandalizi. Wewe Mungu naomba tengeneza fuse za huko. Amina. Tengeneza fuse za huku ndani zikae sawa. Amina. Sema sintakufa bali nitaishi na kuyatangaza matendo makuu. Shetani anashambulia sana hii miili, lakini Bwana yuko pamoja nasi, na maneno yetu tunayoyazungumza ndiyo dawa ya miili yetu sehemu zote. Neno nalolizungumza ni zaidi ya kila kitu. Maneno unayojizungumzia wewe juu ya afya yako ni zaidi ya kila kitu, maana hilo neno linapenya mpaka kwenye mishipa. Mungu atubariki. Tuko tunaanza huu, tumeingia wiki ya kwanza, wiki ya mwisho wa mwezi wa 8 tarehe 22 tutakuwa na Kingdom Festival kubwa mwezi wa 8. Sasa kuna mtu akisikia mwezi wa 8 anaanza kuiona Kingdom Festival kama ameibeba mabegani. No, ziko siku nyingi tu za kurelax na kuanza kujipanga. Amen. Hatutaki kusahau kile tunachokifanya. Hii ni kama mkulima anazidi kupalilia shamba. Amina. Zile kamati zote za akina mama, za wanawake zote, kamati zote zilizokuwepo tu, hakuna kuvunja. Hapo ndipo tumeanza. Mwambie mwenzako ndipo tumeanza. Yani hatutachoka. Yani usione kama sio kesho. Nakwambia mwezi wa 8 tarehe 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona Paulo anasema nikijitabisha katika hili. Amen. Tunajitabisha katika hili, tumletee Bwana mavuno. Pale tulipokosea, kabla hatujasahau, tunasema Mungu, kile tulichokikosea hatutaki kukosea tena. Akili zetu ikiwa bado inakumbuka, bali tukikosea haturudii makosa tena, tutamuona Bwana. Kwa hiyo kila sehemu naomba tuendelee kuomba. Wababa waombe, wamama waombe, vijana waombe, praise and worship team kwenye maandalizi yetu tuombe. Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Tuna lengo la kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tuna lengo, tuna shabaha, tuna shabaha. Na unikumbushe kila wakati, mchungaji, yale matangazo nitayachapisha. Mengine yatahusu Kingdom Festival peke yake, mengine yatakuwa ni kwa ajili ya kila wakati. Tuwapelekee watu, tuwakaribishe kwenye nyumba ya Bwana. Hivi unawaza, hebu hivi unawaza hivi Yesu anafurahia akiona hivyo viti ulivyo viko hapo viko wazi? Hebu angalia. Lakini wewe alikusumbui. Wewe akikusumbui. Yaani wewe yes, kinakusumbua? Kusema ukweli. Hakikusumbui, unaona ni kawaida tu. Kiti kiko wazi na cha pili kiko wazi. Hakikusumbui. Ila Yesu kinamsumbua. Amos, hicho kiti kinakusumbua kweli kuona kiko wazi? Hakikuumi. Hakikuumi. Lakini Yesu, tujivike Yesu. Unakaa kiti moja, mbili, tatu, kiko wazi na hakikusumbui, hakikuumi. Yaani huoni kwamba umepoteza. Lakini Yesu alisema mwanamke akiwa na shilingi 10, anatumia maneno, akipoteza moja anafagia nyumba nzima mpaka ipate. Maana zikiwa 10, ikishapotea shilingi moja haiwi 10 tena, Bwana asifiwe sana. Ninaomba tuwe na moyo wa Yesu, tuwe na mtazamo wa Yesu. Amina. Ndio tunaanza, ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, miezi 6. Amina. Sisi tunaita hii ni Januari ya mwezi wa 7. Amen. Januari ya mwezi wa 7 ndio tumeanza. Yaani tunavyoanza inadetermine mno. Amina. Tunavyoanza inaamua hatima yetu. Mnanielewa? Tunavyoanza Januari ya mwezi wa 7 inaamua hatima yetu. Tunaenda wapi? Tumejipangaje? Tunalenga nini? Inaamua. Kwa hiyo ninaomba vijana mnapokaa tafakarini. Wamama mnapokaa tafakarini. Wababa mnapokaa tafakarini. Watoto wanapokaa tafakarini. Praise and worship wanapokaa, kila mmoja tulenge. Na ikiwezekana vikosi hivyo vya kupeleka hii mialiko vitaenda hivyo hivyo. Wababa, wamama, vijana, tutapanga vikosi kulingana na idara. Alafu tutaona ni idara gani ambayo inafanya uzembe katika mambo haya. Kama hiki kikosi kikoje, kinafundishwa na mchungaji yupi? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lazima tuwin. Hebu sema lazima tushinde. Naomba tusimame.